Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Nina furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, ambaye imempendeza niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii ningali hai. Na wewe mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, ni kwa neema tu ili Mwenyezi Mungu kuweza kukufikisha katika siku ya leo au kukufikisha saa hii ungali hai. Mimi na wewe hakuna ujanja tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio cheo, wala sio elimu, ila ni kwa rehema na fadhili na huruma ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kuwa hivi tulivyo kuiona siku ya leo, mtoto wa Mungu. Na ndio maana ninajua kwamba kuna wengine wamefia katika muda na saa hii, wako katika tabu, wako katika shida, wanaunguza ndugu zao, au wako katika kilio na mambo mengine kadhalika. Ninajua kwamba ndio maana wengi tumejionea au tumepewa taarifa, tumeona ndugu zetu tukipoteza wafanyakazi wenzetu, watumishi wa Mungu wenzetu, tukipoteza familia, warafiki wema, wajirani wema, lakini kwa sababu tunajua kwamba tumewaona wakibadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini? Sio kwamba tulikuwa bora zaidi, sio kwamba tulikuwa watakatifu kuwazidi hao, lakini yote anatendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana makusudi ili mimi na wewe tuione siku ya leo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kwa moyo mnyenyekevu ninakualika ili tuungane, twende tumwambie Mungu asante, wewe peke yako unatosha. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeona mkono wako ukitutetea, tumeona fadhili zako Bwana, tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema tu, sio kwa uwezo wetu, na ndio maana tunalitukuza jina lako. E Mungu, kainuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue. Asante Baba kwa mwangaza wa leo, asante kwa pumuzi, maana wewe peke yako Bwana unatosha, unaimidiwa Bwana. Tunaungana na maserafi na makerubi tulitukuze jina lako, maana wewe peke, hakuna Mungu mwingine kabla ya wewe, hakuna Mungu mwingine aliyokuwepo, hakuna atakapokuwepo, hakuna hata yupo. Wewe peke yako Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo unatukuka. Tunakuhimidi, tunakutukuza, maana ulithibitisha pumuzi ndani ya binadamu, na binadamu akaishi, na binadamu akapumua. Tazama, binadamu alijaribu kutengeneza binadamu, ameshindwa, kwa kuwa Mungu wewe peke yako ndio muumbaji, na ndio maana tunalitukuza jina lako Bwana. Wacha tukuhimidi, hata shetani akasikie kwamba wewe ni Mungu, Mungu uliotanda anga zikaonekana, ulithibitisha ulimwengu juu ya bahari ukaonekana. Tunalitukuza jina lako Bwana, wewe peke yako ni mtakatifu, na ndio Baba tunakuhimidi na tunakuomba wakati tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, tufundishe, tuelekeze kutembea katika njia zako takatifu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tunaanguka chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu, tukiomba rehema, tunasogelea kiti cha rehema Bwana, tunakubali kufanya toba na msamaha. Tunaomba utufinyange, utuoshe, ututakase. Kwanza ninauleta moyo wangu binafsi Bwana Yesu, nipeleleze, maana unanifahamu kulala kwangu na kusimama na kuamka kwangu, kukaa kwangu na kusimama kwangu, kunyamanza kwangu na kuongea kwangu. Unajua Bwana huduma ulioweka ndani yangu, unanifahamu kuzidi ninavyojifahamu. Bwana, tazama kuwajibika kwangu, kuongea kwangu. Tazama Bwana, ukikuta sikuweza kuwajibika kama vile ungetaka niwajibike, basi moyo wangu uko wazi, siweze nikauficha mbele zako.
Nifinyange, nioshe, nitakase, nisafishe. Mimi sifikie hata siafa, siniko chochote. Na ndio maana Bwana niumbie moyo mpya. Naomba thibitisha moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nionekane bila lawama mbele zako, ili shetani asipate neno la kunishitaki, ila nipate kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Endelea kunitakasa na kunisafisha Bwana. Unaponisafisha unileweshe kwa Roho wako bila kipimo, nijaze uwepo wako, nijaze Roho wako. Asante Bwana Yesu, asante kwa kuniosha na kunitakasa. Basi nina neno moja nitazidi kuliomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha kushika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie e Bwana Yesu, muda na saa hii nikuletee msikilizaji wangu ambaye muda na saa hii ameguswa, ameamuru kufanya toba na msamaha. Anakwenda usogelea kiti cha rehema, anakubali kufanya toba na msamaha. Ameona dhambi kiandamana naye, amechoka na kubeba uovu. Maana Bwana Yesu ambao ni sadaka uondoayo dhambi, ninamleta mbele zako Bwana. Tazama, amekubali kunyenyekea chini ya kiti cha rehema, amekubali upiga magoti, amekubali usogelea kiti cha rehema. Bwana, ufanya toba na msamaha. Bwana, usikumbuke tena uovu wake, naomba ukalifute tena jina lake katika kitabu cha hukumu, katika kitabu cha mauti, ukaliandike katika kitabu cha uzima. Mungu, mupe moyo, thibitisha moyo ndani yake, moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Achilia moyo wako, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, moyo wa hekima, moyo wa maarifa, moyo wa upendo. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mbele zako, sio kwamba mimi nionekane na wala sio kwa ajili ya mazoezi, lakini Bwana ni kwa ajili uonekane katika neno lako, ni kwa ajili tena utimiza huduma yako uliyoweka ndani yangu, na ndio maana ninakusihi basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima, endelea kuniombea moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, endelea kunifundisha kama mtoto, kama baba fundisha mtoto wake, na nijaze roho wako bila kipimo. Achilia nyunyuzia midomo yangu, ili leo ninene kama vile umekusudia ninene. Achilia Bwana Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki cha maombi, akamratibu msikilizaji wangu. Tanda neema juu yangu na juu ya msikilizaji wangu. Achilia mwanga na wingu vikafunike. Achilia malaika wako wazunguke maeneo haya. Asante Bwana Yesu. Mfungue moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo ikamsaidie tena, ikaweze kuzaa matunda ya kudumu ndani yake. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii ninanyamazisha Ibilisi na utawala wake wote na mipango yake yote na mbinu zake zote, na kasikie kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninafunga utawala wako Ibilisi na utawala wako wote na malaika wako wote kupitia jina lililo juu ya majina lote, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Risika ra risika ra raba risaka risika ra raba rika riba sika. Asante Bwana Yesu, pokea utukufu, heshima na utukufu ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninaomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi kabla ya kuendelea na kipindi hiki cha maombi, nichukue nafasi ya kuweza kushukuru mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Wewe unaopokea ujumbe kupitia njia mbalimbali na ukaweza kukabisa wengine, ili lengo letu ni kwamba watu waende kujua kwamba hapa ulimwenguni sio kwetu, sisi ni wageni, waweze kutayarisha maisha, kutarishia maisha jayo na kutengeneza nia zao, mioyo yao, ili sisi wote siku moja tumuone Mwenyezi Mungu, tukutanie katika ufalme wake wa mbinguni. Sijui kama we una hamu ya kwenda mbinguni, mtoto wa Mungu, na ndio maana basi Mimi na wewe hatuwezi bila kusaidiana, na ndio maana ninachukua nafasi ya kuwashukuru wale wanaojitoa kuniombea, wanaombea watumishi wa Mungu. Maana katika magrupe kuna ambao wanatuma ujumbe katika magrupe wanawaombea, mnazidi kutuombea. Kuna ambao wanatuambia waziwazi kama wanatuombea. Mungu awaende kuwajalia neema. Lakini inawezekana haunifahamu, lakini unapopokea ujumbe unakumbuka kuniombea. Ninakusihi mtoto wa Mungu, wewe ambaye unapokea ujumbe huu, haijalisha unifahamu, inawezekana unanifahamu au haunifahamu, lakini nataka nikuombe jambo moja. Nakusihi endelea kuniombea, maana ili Mwenyezi Mungu aendelee kunipaka mafuta, aendelee kunipa cha kusema ili kwa ajili ya watoto wake. Maana maombi yenu ana nguvu, kwa sababu shetani ni pumbafu, hafurahii na huduma kama hizi, anatafuta mbinu zote kuendelea kupinga, lakini kwa ajili ya maombi yako, kwa ajili ya maombi yako, inawezekana hauelewe, huku natuombea hawezi ukaelewa, lakini nakuhakikisha kwamba maombi yako na nguvu. Maombi yetu ni muhimu, maombi yako ni muhimu zaidi kwetu kwa ajili ya huduma hii. Maana Ibilisi anapoona vifungo inaendelea kukatika, anapoona Mungu anaendelea kuonekana, mkono wa Bwana unaendelea kutenda, hawezi akatufurahia. Atatutafuta usiku na mchana, atatuwinda. Lakini kwa maombi yako na kuhakikisha kwamba Mungu ataenda kufanya kazi, ataenda kuwahudumia watoto wake, ataenda kuwafungua. Shetani analia anapoendelea kuona kwamba wanaokutana na ujumbe huu tunatoa kila siku wakafunguka, wakaacha uovu, wakamwendea Kristu, wakamubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wengine wanaacha maisha ya mchanganyiko, Ukristo wa uchanganyiko, wanaacha, wanaamuru kumfuata Kristu kwa moyo mmoja, na ndio maana Ibilisi atafurahia. Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kuna ambao wanatuambia, wanatuombea, wanamaliza mawiki kadhalika wakikuwa kwenye mafungo, masaa kadhalika, masiku kadhalika. Lakini nataka nikwambie hakika na sisi tunakuombea. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Ninaomba Mungu akutie, akupe afya, Mungu akuongezee siku, Mungu akuongoze, akuwezeshe kushika kanuni yake, ili na siku moja upate upumziko mwema na umuone Mwenyezi Mungu atapoukaribisha katika ufalme wake. Asante mtoto wa Mungu. Lakini hatuwasahabu tena na wale wanaotunga mkono wakati tunapokwenda kuitangaza habari njema, wanaozidi tunga mkono, wanaojitoa, wanatuombea, lakini wananyosha mkono kwa kuunga mkono ili habari njema ikafike na maeneo mengine. Maana tunapokuwa tunaenda hatuweze kwa uwezo wetu, haiwezekane. Lakini ndio maana kila mara ninasema msaada wako ni muhimu, lakini kabla ya kutoa msaada, mimi kila wakati ninakwambia tenga muda wa kuomba na kumshirikisha Roho wa Mungu, maana uelewe kwanza, jifunze uelewe unachokifanya, usije ukatoa bila kujua na kutambua, ili baadaye ukaanze kunungunika na ikakuletea maharibifu, isikuwe chochote, isikubaliwe na Mwenyezi Mungu, msaada usikubaliwe na Mwenyezi Mungu. Lakini unapotoa, Roho wa Mungu anapokuelekeza, anapokuambia, utatoa kwa moyo na kwa furaha, utaunga na wengine watumishi wa Mungu, utaunga kanisa mkono bila kuwa na manunguniko, bila kuwa na maneno, kwa sababu unaelewa jambo unaolifanya. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, tunaenda katika muda na saa hii katika ujumbe wa siku ya leo, ambao ujumbe wa siku ya leo ambao unatoka katika itao Injili Takatifu ya Mathayo sura ya 25. Nitasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 13. Tunapoambiwa juu ya mfano wa wasichana 10. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema mfano wa wasichana 10. Wakati huo Ufalme wa mbinguni utafanana na wasichana 10 waliochukua taa zao wakaenda kumulaki bwana arusi. Watano miongoni mwao walikuwa wapumbavu na watano walikuwa wenye busara. Wale wapumbavu walichukua taa zao, lakini hawakuchukua akiba ya mafuta. Lakini wale wenye busara walichukua mafuta katika chupa pamoja na taa zao. Kwa kuwa bwana harusi alikawia kuja, wale wasichana wote walisinzia wakalala. Usiku wa manane kukawa na kelele, haya haya, bwana harusi anakuja, nendeni mukamulaki. Hapo wale wasichana wote wakaamuka wakazitayarisha taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawaambia, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali mwendeni dukani mukajinunulie wenyewe. Basi wale wasichana wapumbavu walipokwenda kununua mafuta, bwana harusi akafika, na wale wasichana waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye katika jumba la harusi. Kisha mulango ukafungwa. Baadaye wale wasichana wengine wakaja wakaita, Bwana, Bwana, tufungulie. Lakini yeye akawajibu, nawaambieni kweli, siwajui nyinyi. Kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saha. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno hili sina mengi ya kusema, lakini nataka nikwambie kwamba Bwana halafu Yesu akasema, kesheni kwa sababu hamjui siku wala saha. Hatujui siku wala saha Bwana atakapokuja, Kristo atakapokuja uchukua kanisa, atakapokuja kunichukua. Maana ninapokata roho, matendo yangu ambayo nimetenda itakuwa imekwisha. Sina muda tena wa kuweza kusema wacha niwasaidie wale watoto wa yatima, wacha niwaunge mkono watumishi wa Mungu, wacha nitoe zaka, wacha nisaidie kanisa endelee kusonga mbele, habari njema endelee kujulikana ulimwenguni. Wacha niwajali, nimsaidie, nimpe nguo yule maskini ambaye hana nguo. Wacha nimsaidie yule mjane. Wacha nimtetee yule mnyonge ambaye amenyang'anywa, amenyanyasiwa, amesalaulika. Wacha nimtetee. Ukachukua nafasi ya kumtetea na kumsimamia. Haleluya, tumusifu Yesu Kristo. Maana wakati utakuwa umemalizika, utakuwa umemalizika. Sitasema wacha nianze kujifunza kusoma Biblia, wacha nijifunze kuomba, wacha nijifunze kufunga na kuomba. Haitawezekana tena. Wacha nimsamehe yule ambaye amenikosea. Wacha niachane na uzinzi, niachane na wizi, niachane na tamaa, niachane na ulevi, niachane na jaruzi. Haitawezekana tena, muda utakuwa umekwisha. Na ndio maana ninafananisha na hawa wasichana, mfano huyu Kristo na kabisa, maana tuweze kuangalia vikundi hivi viwili, vikundi vya wapumbavu, kikundi cha wapumbavu na kikundi cha wenye busara. Maana wenyewe wanatoa kwanza, wanatoa mafuta, akiba ya mafuta, na baadaye wanajua ndipo kutoa kuchukua taa zao. Lakini wengine wanachukua taa, anasababu mafuta, na taa zitaweza kuwaka bila mafuta. Maana ndio maana tuangalie na sisi tunapoelekea katika ufalme wa mbinguni, Tuangalie kama taa zetu zina mafuta ya kutosha, mioyo yetu ina mafuta, ina mafuta. Huku unanunua akiba ya mafuta kwa kuwasaidia wajane, kwa kujitoa kwa Kristo, kwa kuacha uovu, kwa kukubali Kristo wa msalaba, kwa kukubali Kristo kuongoze, kwa kukubali kujitoa, kuachana na yale yote ambaye kana kuvuta katika ulimwenguni huu. Inawezekana kunavutwa na uongo na ukula rushwa. Leo unakubali kutosheleshwa na mshahara wako, kuacha wizi. Wizi umeteuliwa, umeteuliwa. Maana yule uteula ameamini, amekutumaini, lakini umemwaibisha, umemwaibisha ofisini, umemwaibisha aliyokuwa nafikiri kwamba amekuteula ukikuwa mwaminifu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana tunaambiwa tuangalie, ili tusije tukakuwa kama hawa wanawake, hawa wasichana 10, tusije tukakuwa kama wapumbavu. Wakati utapofika, utapoweza kusema kwamba Bwana nisubirie, nisubirie nitubu, nisubirie niachane na uzinzi, nisubirie niache kutumia madawa ya kulevesha. Lakini unashauriwa kila mara, unasikia ujumbe, unaona kwamba tunakusumbua, inawezekana unawaza huyu naye mbona ananisumbua kila mara, siweze kuacha kufurahia dunia, wacha nikule dunia, wacha niendelee na uzinzi, wacha niendelee na kumsaliti mume wangu na kumsaliti mke wangu. Ujue kwamba lakini wakati utakuja unahitaji nibadilike, utakumechelewa, utakumechelewa. Ukisikia turumbeti nalia, ukisikia turumbeti nalia, ukiona umekata roho, utafikiria hayo, ningewezekana ikikuwa ulimwenguni tena, singelewa, singelewa, singejifuruga, singejifuruga na kutumia madawa ya ulevi. Inawezekana kuna vijana wengi wamebadilika. Tukiangalia, tukianzia nchi za nje, katika ulimwenguni maisha ni kuvuta tu, ni ulevi, ni ulevi. Inawezekana unaponisikia ubadilike. Wengine uzinzi unasonga mbele, uzinzi wamemupa ibilisi nafasi, wamekubali roho ya uzinzi ikawaongoze. Kuna mbao sikijipita nasikia mwili unawasha na nakubali, lakini Paulo anasema kwamba ndugu yangu, tusikubali kile mwili unachokuomba ukubali. Ni lazima ushinde mwili wako. Haleluya. Kila mara ninasema kama unaona uweze, omba msaada ungali na wakati. Omba msaada ungali na wakati. Kubali kubadilika. Maana walipofika, maana bibi harusi alikawia na wote wakalala. Walilala usingizi, hawa 10 wote wamelala. Lakini katika hao wamelala, watano walikuwa walishajitayarisha. Maana yake walikuwa na mafuta, akiba ya mafuta na mataa zao. Lakini wengine walikuwa bado wamelala bila kujitayarisha. Ni kama vile kila mara ninasema usiamke bila kuomba, usitoke nyumbani bila kuomba, usitoke nje bila kuomba, bila kumwambia Yesu tembea nami. Ninatamani damu yake inyunyuzie mahali pale ninapokanyaga, ninapokwenda. Inawezekana kuna ambao wanaamuka kama ng'ombe, kama mbuzi, kama kuku, lakini kama unanisikia unganaamuka hivyo, kubali kuanza kuomba, usilale bila kuomba. Maana Yesu mahala ambapo wanalala katika usiku wa manane, na ndipo bibi harusi kakuja, wakasikia kelele, haya bibi harusi nakuja, na wakaamuka wote, wale wapumbavu watano na wale wenye busara. Wanatayarisha, wenye busara wanatayarisha mataa yao, wanaweka mafuta ili mataa yaweze kuwaka zaidi na zaidi. Wale wengine wanaenda kutayarisha, lakini wakaona kwamba oh, tumesahabu mafuta, naye mataa yaweze kuwaka, hatuwezi kumnamia bibi harusi. Tafadhali tunaomba mtusaidie, tusaidie, tupunguzie mafuta. Wakasema hapana, haiwezekane, tukiwasaidia tutakosa sisi wote.
Kwa nini tutakosa sisi wote? Rudia mwende kujitafutia, mwende kununua madukani. Na ndio maana ninakuelezea walienda kununua, maana wamenunua, muda umepita, muda umepita. Na leo unaposikia ujumbe tulisema utekeleze. Anza kuangalia jinsi ya kubadilika, jinsi ya kumsogelea Mwenyezi Mungu, jinsi ya kumtafuta Mungu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Yesu anakuhitaji, anahitaji kusaidia, anahitaji akutoe katika hali hiyo ambayo imekusumbua, hali ya ulevi, hali ya uongo, hali ya matusi. Anahitaji kugusa mdomo wako ili matusi akome ndani ya mdomo wako. Haleluya. Hali ya majivuno, majivuno asababishwa na mali, asababishwa na utajiri, asababishwa na cheo. Na ukasahau kwamba hapa duniani hatukuja na kitu chochote. Kila mara ninasema, maana tumekuja mikono tupu, tulikuwa na mikono tupu, nitarudia na mikono tupu bila kitu chochote, mtoto wa Mungu. Nawe utarudia bila chochote. Usitazamie na ufurahie magari, usitazame na ufurahie manyumba uko nayo, usitazame ufurahie na elimu uko nayo na cheo uko nacho, lakini ufurahie kama unampenda Yesu, ufurahie kama una Yesu moyoni, kama una uhakika una Yesu moyoni, hilo likufurahishe. Haleluya! Lakini haujafika na yenyewe, unakaza mwendo, maana sisi sote tunakaza mwendo. Haleluya! Heri, heri mwisho kuliko mwanzo. Mtoto wa Mungu, inawezekana unanisikia, lakini ujue kwamba yaliyowapata wanawake hawa, tunaoambiwa kwamba walienda kununua, lakini walirudi ikuta milango imefungwa, maana bibi harusi ameingia pamoja na wale walio tayari. Sijui kama hapo naelewa na kujifunza. Na wewe ujitayarisha, kwa kuwa wakati ukifika, akiita turumbeti kilia, ataenda pamoja na wale waliojitayarisha, wale waliokubali, waliomngojea, waliorozesha majina yao katika watoto wa Mungu. Kama nilivyosema siku zilizopita, waliorozesha majina yao. Umeorozesha jina lako katika watoto wa Mungu, katika hawa wenye busara ambao ameingia pamoja na bibi harusi kwenye majumba ya kufanyia harusi, waliingia pamoja na bibi harusi, lakini wengine na milango tunaambiwa imefungwa, maana milango ikafungwa ilisha. Wengine katika jumba la harusi waliingia katika jumba la harusi ili washerekee sikukuu, na wale wengine wamekuja, Bwana tufungulie. Alisema siwajui, siwajui. Je, ataniambia hanijui? Atakwambia hakujui? Tafakari ndani ya moyo wako. Yesu anakwambia nini? Moyo unakwambia nini? Tazama matendo yako. Tazama, unamsikiliza Roho Mtakatifu au unachukua mwamuzi wako, akili yako, akili ya ulimwenguni, lakini haukubali kutenga muda na kumshirikisha Roho wa Mungu. Haleluya. Hataangalia, hawezi kuangalia, hataangalia, oh, silikuwa kanisani, sikuwa mimi mtumishi, sikuwa mimi natangaza. Haangalie, anaangalia matendo. Na ndio maana juzi nilisema tekelezeni. Angalia, tunaposikia neno la Bwana na tulitekeleza katika matendo, katika matendo. Haleluya. Na ndipo tutaona bubujiko ya Mwenyezi Mungu, tutaonja utukufu wa Mungu, tutaanza kuonja bubujiko ya ndani. Maana Yesu aliahidi, alisema kwa wale waliomwamini, wale waliomwamini, hakika mito ya maji, haleluya, itatiririka ndani ya mioyo yao. Umeshawahi kuonja utiririko wa mito ya maji kutoka kwa Mungu? Na ndio maana mtoto wa Mungu, ende ukaza mwendo, kaza mwendo, usichoke. Ni kweli unapita katika magumu, unapita katika magumu, lakini hakika Yesu aliyotoka damu na maji, Yesu aliyotoka damu na maji, aliyotoka damu na maji atakusaidia, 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 atakusaidia tena.
Hiyo vita siyo ya kwako, maana vita tuko nayo, vita tuko nazo si zetu, lakini Bwana Yesu tumwachie apiganane, tumwachie atupiganie. Ni kweli unapita katika magumu, magumu, magumu ya magonjwa, shida ndani ya ndoa, shida mbalimbali kazini na mambo mengi kadhalika aliyo katika ulimwenguni huu. Lakini angalia imani yako, ninakwambia tuna Mungu mbinguni, huyu ambaye aliwawezesha wa watano kufika, wakaingia pamoja. Lakini ndio maana leo ananishauri na wewe anakushauri ya kwamba kesheni. Akamaliza, kisha Yesu akasema, kesheni basi, kwa maana hamjui siku wala saha. Maana tukeshe tukitenda mema, tukeshe tukiomba, tukeshe tukitafakari, tukitafakari tunatoka wapi, tunaelekea wapi, kwetu ni wapi. Na ndio maana tukitafakari kila mara ninasema tafakari juu, tukitafakari juu ya mwisho wetu hatutatenda dhambi. Nikitafakari mwisho wangu utakuwa namna gani? Kila mara ni lazima nitafakari juu ya mwisho wangu, nitaogopa uovu. Utakapojifunza, inawezekana kila mara ninasema, lakini bado hujaanza. Ninakusihi mtoto wa Mungu, anze kutafakari kila mara, tafakari juu ya mwisho wako, utaogopa dhambi. Utakapoona unakwambia unataka kutenda uovu, ukikumbuka hilo utaogopa, utaogopa, utakimbia, utakimbia. Maana siku Kristo akikuja asikute niko katika usingizi, uko katika usingizi, usingizi wa uzinzi, usingizi wa wizi, usingizi wa uwaji, usingizi wa jarusi, wa kiburi, usingizi wa kula rushwa, usingizi wa uongo. Lakini atukute tuko macho. Basi haya machache, abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu aweze kufundisha zaidi, uweze kuelewa, ili uweze kubadilisha maisha yako, ili maisha yako kumubali Kristo, maisha yako yatakuwa mapya. Maana ya kale yanatosha, ya kale yanakwisha na mapya yanaanza. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu na mwalimu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, endelea kumfundisha mtoto huyu ambaye amesikia ujumbe, ukamsaidie, ukamfungue tena, umupe kumpenda Mungu zaidi, au mupe ukaza mwendo, au mupe ubadilishe maisha yake. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine, kipengele cha kuombea mahitaji yetu. Tunapomwambia Mungu, twende tumwambie Mungu ili atembee, damu ya Yesu katende kazi katika muda na saa hii. Maana kuna ambao katika muda na saa wako katika hali ngumu, kuna ambao ni wagonjwa, kuna ambao wako hospitalini wanasubiria kufanyiwa upasuaji, operation. Kuna ambao wanakuwa na appointment, wanaenda kufanyiwa operation, wanaenda kupasuliwa. Lakini tuambie damu ya Yesu, damu ya Yesu kashughulike. Maana na wengine kwa manyumbani hawatikisike. Kuna ambao katika muda na saa hii wamekumbwa na homa, lakini tuambie damu ya Yesu ifanye kazi muda na saa hii. Na ukiamini basi kwa ishara ya imani na kuomba, chukua mkono wako, weka mahali pale unapoumia, bila kuangalia maumivu gani au mahali pale amekwambia kuna shida, kuna tatizo. Weka, ikiwa ni mguu wako, inawezekana ni goti lako. Leo naomba ukaweke mkono juu ya goti lako, juu ya mguu wako. Inawezekana umevimba juu ya tumbo lako, juu ya jicho lako, juu ya kichwa chako. Shika tumbo lako. Yesu yuko mahali hapa kuhudumia, lakini imani yako unaoliamini utaliona. Imani yako itauponya. Omba kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kazi yako. Tuombe. Ila tunaenda kuombea tena amani. Tunaendelea kuomba tena amani ndani ya familia zetu, zinahangaika sana, na tutasahau kuombea tena walio wajawazito. Tuombe.
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Maana ninasema asante, maana ninamleta mtoto wako wa kiume na kike ambaye amesikia ujumbe huu. Inawezekana alikuwa amekumbwa na dunia, alikuwa amependa dunia, maana maandiko yanasema anaopenda rafiki wa dunia ni adui wa Mwenyezi Mungu. Maana lakini ujumbe wa leo unaenda kumfungua, unaenda kutoa ukataba kati ya Ibilisi naye anakubali kufuata Bwana. Na ndio maana ninamleta mikononi mwako, maana ameelewa, ametafakari, ametambua kwamba ulimwenguni ni mgeni kama sisi wote ni wageni. Ndiyo maana amekubali kuachana na uovu, amekubali kuchukua mwamuzo wa kuachana na uzinzi. Ni kweli imeshindikana, amejaribu kila aina, lakini shetani anaenda kumkogota, ile roho ya tamaa inaenda kumkogota. Na siku ya leo ameweka mkono. Bwana, ninasema roho hiyo nami ninaenda kuiamuru, maana amekubali. Anasema ikafe ndani yake, anasema ikafe ndani yake, ikaondolewe ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya tamaa, roho ya uzinzi, roho ya urefi, roho ya urefi, roho ya jaruzi, ya uwaje, roho ya wizi ambaye imekutesa, ambaye imekutesa, ambaye imekutesa kila mara inakuvuta, inakuvutia katika uwaji, inakuvutia katika urefi, inakuvutia katika uzinzi. Muda na saa hii nami nayambia roho hiyo, sikia roho hiyo, ukasikia ambaye umemtesa kijana huyo muda na muda na waka moto, moto wa uzinzi wa usharati, baba huyo, binti huyo, mama huyo, kijana huyo. Lakini katika siku ya leo ambaye mwenyewe amekubali na kusema roho hiyo ikafe ndani yake, ikakanyagwe, nami ninayambia ikasikie, ikasikie damu ya Yesu. Robasaka robosaka ritarabasaka, ninaachilia damu ya Yesu juu ya roho hiyo, na ikateketee kabisa na mizizi yake, na isikurudilie, na isirudie ndani ya kijana huyo. Roho ya uzinzi ikatoweke, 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 ikatoweke. Inaporudi ikutane na damu ya Yesu. Ramasaka, ramasaka, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Kuna ambao muda na sahihi wanakuwa huru, wanakuwa huru. Roho ya uzinzi, roho ya uongo, Bwana gusa midomo, gusa mdomo huyo ambaye alikuwa anatoa matusi kila mara, nasikia ni kutukanana, lakini Yesu mumbie mdomo mpya. Achilia damu yako Bwana Yesu, nyunyuzia damu ya Yesu, nyunyuzia damu yako Bwana Yesu juu ya mdomo wa mama huyo, juu ya mdomo wa baba huyo, kijana huyo, binti huyo. Damu ya Yesu inatagasa, inanena mema, ikatagase midomo hiyo, ikatagase muda na saa hii. Asante Baba, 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 Saka, Baba, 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 Saka, Baba, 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 Saka. Kuna ambao wamenyunyuziwa, kuna ambao wametakaswa. Asante Bwana Yesu, enda kufungua Bwana, kata, ninateketeza, ninavunja na kuharibu ambao wamekuwa wamefungwa kati ya kula rushwa, kunaswa na tamaa, kunaswa na fikira, kunaswa na ubaguzi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa kabila, wameandamia katika ubaguzi. Bwana, roho hiyo ikaweza kuangamizwa, ikaweza kuteketea, maana Yesu hauna ubaguzi, wewe hauna ubaguzi wa kabila, hakuwa na ubaguzi wa mkoa, hakuwa na ubaguzi wa nchi. Umetukomboa kwa damu yako Bwana Yesu, bila kuangalia rangi, bila kuangalia urefu, bila kuangalia ufupi, bila kuangalia ni mlemavu au si mlemavu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Wale unaowapa moyo, wape moyo mpya, moyo wa upendo, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Raba raba rima baba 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 sika riba riba raba baba baba sika. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Na muda na saa hii basi ninawaleta Bwana, tunaomba amani. Mungu wa amani unaitwa Shalom. Tazama wenye ndoa wanaoteseka, Wanaoteseka wanahitaji amani ndani ya ndoa zao, ndani ya familia zao. Bwana, rudisha upendo, rudisha uelewano. Haijalishi alikuwa nasema kwamba ni bora kaondoa katika ulimwenguni huyu, ni bora kajiue. Mungu karudisha amani, rudisha amani ndani ya mke wake na mume wake, rudisha amani ndani hapo kazini, rudisha upendo na uelewano. Ninaachilia amani, shetani hautenganisha, maana Ibilisi ulisema katika neno Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 10, maana ulikuja mwizi anakuja kuiba na kuchinja na kuharibu, lakini Bwana Yesu alikuja upate uzima, alikuja upate amani. Ninaachilia amani ndani ya familia hiyo. Roho ya shetani ya kutenganisha, ya kuharibu ikatoweke kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Na darasa inaomba amani Bwana kwa ajili ya mataifa. Ninaweka mataifa yao katika vita. Mungu tuepushe yale shetani anayoyapanga, ukaende kuyateketeza, uyapromoshe. Shetani ukaende upromosha. Mungu umempromosha Ibilisi, Mungu ulimpromosha na ukapromosha mipango ya wafalme Bwana isi naofikiria Bwana kuangamiza ulimwenguni. Tunatamani amani, wajalie hekima, wajalie unyenyekevu, wajalie unyenyekevu, badilisha mipango ya wafalme. Asante Bwana Yesu, tembelea Bwana Yesu, tembea nchi baada ya nchi. Unaona nchi wengi Baba wako katika hali ngumu, hali ya kivita, watu wako wanaangamia bila sababu, watoto kwa wakubwa, wazee kwa wadogo, kwa watoto. Mungu usinyamaze kimya, rudisha amani Bwana, tunatamani amani. Ni kweli Bwana, wewe ndio Mungu wa amani, maana wewe ni Shalom. Asante Bwana Yesu, asante Mungu. Bwana, ninaukabidhi naelekea ya wafanyizi operation muda na saa hii Bwana Yesu, ninaukabidhi mama huyo, ninaukabidhi wengine wote wanaosubiria Bwana ufanyizi upasuaji. Ninaachilia damu ya Yesu, ninagusa kwa damu ya Yesu vyombo wanavyoitumia wadaktari, ninatakasa mikono ya wadaktari Bwana, kila mauti ambaye kumeandaliwa na muovu nafuta kwa jina la Yesu. Yesu tawala katika chumba hicho, na nyunyuzia damu ya Yesu vitanda wanavyovilalia Bwana Mungu kaonekane, ili Bwana utukufu na heshima vitaenda kurudilia. Asante Bwana Yesu, maana tena kuhusika na operation hizo. Rimbarabasaka, rindarabasaka, rimakandarabasaka, rimakasaka, ritarabasaka, rindarabasaka, ridaraba tanta tanto tanto ribababababasaka. Asante Bwana Yesu. Mungu sasa kuwagusa wajazito, maana unaozidi kuwa na viumbe Bwana, maana ndakuangamizie roho ya kuua kiumbe kilo ndani ya mama huyu, enda kuteketeza Bwana Yesu. Tunatazama Bwana, ninatamka uzima juu ya kiumbe hicho, juu ya mtoto huyo, juu ya mama huyo Bwana aliyo katika muda na sahihi, ameshika tumbo lake. Ninaachilia uzima juu ya kiumbe kilo ndani yake na juu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa huyo ambaye ni mgonjwa Bwana, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya figo, magonjwa ya kupungukiwa na damu. Ongezee damu Bwana Yesu, ongezee damu yako ikauke, ongezee maji Bwana. Gusa mbavu zao, gusa mikono yao Bwana Yesu. Endarabasaka rimakasa kurobokondarabasaka rababababasaka rikasa kurobokondarabasika ritakasa kurobokondarabasaka rababababasaka rababababasaka. Gusa tumbo hiyo, gusa kivimbe hicho, kivimbe gatoweke, kivimbe gatoweke juu ya mguu wako, juu ya mguu wako, juu ya tumbo lako. Gusa tumbo ambayo imevimba Bwana, teketeza, teketeza Bwana kila mmea ambao haujaupanda Mungu kaongolewe, ukaongolewe ndani ya mama huyo, binti huyo, kijana huyo. Unganisha mishipa, unganisha goti la mama huyu, unganisha goti lake, unganisha mifupa, unganisha minofu. Bwana Yesu hujashindwa. Gusa mguu wake Bwana, ambaye anakulilia, ambaye anatoa machozi usiku na mchana, ameweka matumaini kwako, hajaweka matumaini kwa binadamu. Usimwachilie kamwe Mungu wetu wewe, maana unaweza Bwana, wewe unaponya, wewe unatenda. Binadamu anapoishia ndio unaanzia. Anzarabasaka rindarabasaka robasaka Sokorobokondarabasika, gusa mishipa, unganisha minofu, gusa ubavu wake Bwana, gusa mkono wake, gusa mikono yake Bwana, gusa miguu yake, nyosha, mfanyizie operation Bwana, mfanyizie message Bwana. Asante Bwana Yesu. Asante Mungu, tukufu na heshima basi kurudilie, maana wewe unatosha, wewe ni Mungu, haufananishwi kitu kingine. Asante Jehova Jire, asante na kwa yale yote. Msaidie anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, anahitaji kazi, anahitaji uhamishaji. Bwana, kila mmoja kulingana na hitaji yake, Mungu nayajua yote, maana kabla tujaomba tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi, na ndio maana tuko chini ya miguu yako Bwana. Nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana unapotoka, unapoingia. Bwana kubariki. Ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na kazi ya mkono wako. Ubarikiwe sana. Uwe na weekend njema, uwe na amani, lakini usisahau kwamba utafakari juu ya mwisho wako. Mimi na wewe tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi na tusinyamanze kimya. Sambaza ujumbe huu, wasaidie wengine ili watayarishe mafuta, ili Bwana ni akija akute ndani ya mioyo yetu kuna mafuta na waka, akute taa zetu za imani zinawaka. Asante mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana, uwe na weekend njema. Kwa heri, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Amina.